Viongozi wa mkoa, wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na timu yako mlioweza kutekeleza ujenzi huu, tunaiona kazi ni nzuri, japo kulikuwa kuna changamoto ndogo, lakini zinaridhisha. Kwa hiyo hongereni sana. Tunaona zile fedha ambazo amezileta Mheshimiwa Rais zimeenda kihalali, lakini niombe tu wale mkuu wa mkoa wa zabuni ambao wanapewa hawatekelezi kwa wakati, msiendelee kuwapa kazi kwa sababu wanakwamisha maendeleo. Awe ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, awe ni kiongozi wa serikalini, kama anakwamisha asipewe kazi, kwa sababu hao ndio wanaotufanya sisi tunarudi nyuma siku zote. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuenda kuletea fedha kwenye kata zetu na shule hii tukapata. Alisema anakwenda kuleta elimu bure na sasa tunaona elimu bure. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Dakama tuendelee kumuunga mkono na kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Mkurugenzi, mpaka kufika tarehe 20 mwezi wa 12 jengo hili liwe limekamilika. Nikuombe mkuu wa mkoa, maji. Shule bila maji ni vitu ambavyo sio vizuri. Watoto hawa ni wadogo. Shule ikikosa maji, shule haina maana tena, kwa sababu shule miundombinu ni maji. Tuangalie utaratibu RUWASA mpaka mwezi wa 12 tuone tunawasaidiaje hao wanadakama wenye shule hii mpaka kufika Januari wanakuja, basi shule hii iweze kupata maji, watoto waje shule na maji yapatikane, kwa sababu sasa hivi kuna kipindupindu, magonjwa mengi, watoto ni wadogo. Shule ni nzuri, mandhari nzuri, lakini ikikosa maji inakosa umuhimu kabisa wa ile shule kuwepo pale. Kwa hiyo mimi naelekeza mwezi wa 12 mpaka kufikia maji hapa mkurugenzi yawepo. Masuala hayo mengine madogodogo najua yapo ndani ya uwezo wenu.